Diamond Platnumz pamoja na mtangazaji wa Metro FM, mtangazaji mahiri kabisa wa radio nchini Afrika Kusini, Tbo Touch, wanatarajia kufanya jambo kubwa kabisa. Wanasema the biggest African concert in history. Tbo Touch yupo nchini, amekuja na hivi juzi wakati Diamond yuko Morogoro alikuwa pamoja naye. Alikuwa backstage, alikwenda kumtembelea Diamond, alikuwa kwenda pamoja kwa sababu Diamond ni mwenyeji. Sasa akawa ameweka hii hapa video jana ambapo inamuonesha Diamond akiongea, Tbo Touch ndio ana rekodi hii video. Alafu akaandika, "On the real though, Diamond Platnumz is one of the consistent hardworking brother I'm blessed to keep in my cycle. We are about to stage on the biggest African concert in history, Abuja to Dar es Salaam to Cape Town. We got this. What time to be alive." Kwa hiyo anachosema ni kwamba kiukweli Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya kazi kwa mwendelezo, kaka zake wa aina hiyo ambao amebarikiwa kuwa naye katika mzunguko wa marafiki zake, na anasema kwamba wapo mbioni kufanya tamasha kubwa kabisa katika historia ya Afrika na kwamba litakuwa Abuja, Dar es Salaam na Cape Town. Sikiliza hii hapa video.
Yes, sir.
In town.
Yes, sir.
Welcome to TZ.
Yes, sir.
Welcome to Swahili Nation Land.
Yes, sir.
You already know.
Woo!
I'm about to go to the stage now.
Okay.
And I want Touch to explain
Okay. Tell them where we at. What city? What city are we in?
We're in Morogoro, Tanzania.
Morogoro, baby. Yes, sir.
Party.
Yes, sir.
It's a Swahili party.
Okay. Okay. Look at the ice. Woo!
Look at the juicy. Look at the ice, ice. You see the Gucci? No. Google the price, price.
Diamond right there.
Halafu tena Tbo Touch akaja kuweka hii hapa video ambayo anaeleza vision, maono yake makubwa ya kufanya mambo makubwa barani Afrika kwa nguvu za Kiafrika wao wenyewe. Ameandika, "We got it from here. We are not in control of what happened, but surely got control of what is about to happen. End of discussion. What time to be alive." Kwa anachosema ni kwamba tumeanzia hapa. Hatuwezi kudhibiti kile kilichotokea, lakini tunaweza kudhibiti kile ambacho kinaenda kutokea. Anaelezea vile vile vision alionayo kwa kushirikiana na Diamond Platnumz. Sikiliza hapa, na katika caption akawa ameandika, "Touch my brother since day one." Na Touch akamjibu, "All day bro, Africa is ours. Let's change the setup." La akamtagi huyu jamaa, "We got this." Kwa hiyo wakishirikiana na Diamond wanataka kufanya mambo makubwa sana katika industry ya entertainment. Namsikia hapa akiongea kuhusiana na vision alionayo na power kama Waafrika kufanya mambo sisi wenyewe.
Beautiful sunset coming live from Dar es Salaam. Shout out to my boy, Diamond. I respect you. Thank you for believing in a vision. Thank you for connecting to the bigger picture. Nobody is going to give a definition of our currency but ourselves. For many years, the West and the East decided what Africa is. We're taking charge right now. We're steering our own destiny. We got the spoon. We are going to be the one that ignites the progressive energy in my brother and my sister. So from here, thank you what history has done, but we got it from here. You can fall back. We changing the narrative. We got this. So what we doing is bigger than what you can fathom. And it starts with you, it starts with me. I'm responsible on how I remodel my space. I'm responsible on how I clean up my space. Let us start being organized. Let's get our acts together. We're going to connect the whole continent. We're about to make the biggest announcement in the continent of Africa by Africans. It's happening. And thank you for everyone who showed me the greatest hospitality out here in Tanzania. I had a good time. Morogoro, I want to thank you. The good people of Morogoro, you are amazing. High Commissioner, thank you so much. Okay? We taking it from here. Whatever damage has been done, colonization, apartheid, fine. We taking it from here. We changing the script from here. We got it from here. Fall back.
Na leo ameweka hii hapa video akiwa Diamond amekwenda kumchukua akiwa na Rolls Royce yake. Unajua hii Diamond akitoka nayo na akambeba mtu, basi ujue huyu mtu anamheshimu sana. Kaandika, "The richest continent in the world. We are not short of any resources but self-actualization and love for one another. Hashtag Africa, what time to be alive." Kwa hiyo anachosema kwamba Afrika ndio bara tajiri zaidi duniani.
Na kwamba sisi hatujapungukiwa na mali asili, bali tu ni kule kujitambua wenyewe na upendo ndio ambao unahitajika. Kwa nasubiri kuona ni kitu gani ambacho Diamond Platnumz na Tbo Touch wanataka kufanya pamoja, lakini ashasema ni concert kubwa kabisa katika historia ya Afrika. Can't wait kujua kitu gani Diamond na Tbo Touch wanaelekea kushirikiana, lakini it's big kwa mujibu wa maelezo yake.